Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Tumetoka Suratul Fatiha, kisha tukasoma Suratul Nas, yani qul a'udhu birabbin nas, pita kule mashureni. Kisha tukasoma Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq. Kisha tukasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Leo tunasoma Suratul Masad, tabbat yada. Suratul Masad, hii ni Suratul Masad, ayatuha khamsa, ina aya tano. Sura hii imeshukia Maka. Sura hii imeshukia Maka. Zainab, Suratul Fatiha imeshukia wapi? Imeshukia Maka. Wewe mwenye mtandio wa hivyo hapo nani wewe? Nani wewe? Subira. Hizi kulukulu zimeshukia wapi Subira? Zimeshukia wapi kulukulu? Maka au Nasra? Wewe huyo aliogamia huko nyuma nani? Toka njoo kae hapo. Wewe mdogo na unakaa huko. Toka huko, mtu asiyegamie. Aniambie Suratul Fatiha ina aya ngapi? Wewe huko nyuma ni nani wewe nyuma ya Zainab? Simama. Simama. Aniambie alhamdu ina aya ngapi? Mbona umekaa nyuma na haujui? Kaa mbele ya bi nani huyo? Bi Asina. Mpishe apite. Yule wa kushotoni mwake nani? Kila siku unajificha huko. Aya, niambie ina aya ngapi? Umesikia? Anakwambia ina aya ngapi? Umesema saa ngapi? Nasra, ina majina mangapi Suratul Fatiha? Ongeza sauti. Hata mla kwanza Ummul Quran, Bilali la pili Suratul Salah, Saidi la tatu Ashifa, Sabu Mathani. Pia Ashifa kwa sababu inatibu, hiyo kaongeza chumvi zaidi ya tari, hata mimi sijalitoa. Jina la mwisho Hussein, jina la mwisho Hussein ashataja sabu mathani. Saidie bwana. Fatiha. Kwa nini inaitwa Ummul Quran? Kwa nini inaitwa Ummul Quran?
Sababu ni sura ambayo ina mambo mengi inayompeleka Mwenyezi Mungu na ufalme wake na mambo Mwenyezi Mungu.
Ongeza sauti sijakusikia.
Nasema imeitwa Ummul Quran kwa sababu ndio sura iliyoshika nafasi kubwa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Shehe, ni sawa? Hem, weke sawa.
Bado sijaridhika. Yusuf,
Sababu ya kuwepo katika sura zingine zilizobakia mambo mengi ya kujifanya
wewe, Huzaifa,
Qurani nzima.
Qurani nzima. Mwingine kuniweka sawa zaidi.
Sura Fatiha fanya sifa tano za
Ameleta vizuri Abbas, lakini hajaleta kwa namna mzuri. Tumesema Qur'ani ina sifa tano: tauhidi, tabshiri, indhar, qasas, dua, ambazo zote zipo ndani ya Suratul Fatiha. Ndio maana ikawa mama yake Qur'ani. Sheikh Fadhili, kwa nini Suratu Ikhlasi ilishuka? Sababu ya kushuka nini?
Sababu kuu, Makureishi
Wewe tuongeze maiki nyingine bana. Tuongeze maiki nyingine. Tupe maiki mbili. Kwa sababu Makuraish,
walitaka kujua Mungu wa Muhammad au Mungu wa Uislamu una nafasi gani na pia na uwezo wa aina gani, anafananaje?
Kwa sababu Makuraish walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam awasifie Mola wake yukoje. Tupe mbili, moja iende kule. Tupe mbili, moja iende kule. Eti Sheikh Bilal, Ashura iko wapi? Eti ilianza kushuka aya ngapi Suratul Fatiha? Za kwanza kabisa zilianza sura ngapi? Aya ngapi? 73. Anasema 7. Halima, kwa nini inaitwa Sab'u Mathani? Iko wapi mic? Fanya fujo. Kwa nini inaitwa Sabu Mathani? Ah, huyo anasemaje? Kwa nini imeitwa Sabu Mathani? Mpe maiki. Hatusikii sasa. Wacha mchezo. Sawa, inajirudia rudia. Farida, nitafsirie aya wa min sharri nafathati fil uqad. Mpe mic. Wa min sharri nafathati fil uqad. Tafsiria aya hiyo. Chap kidogo.
Najilinda na shari ya usiku, najilinda na shari ya ibilisi
Wa min sharri nafathati fil uqad. Yasina, umeisikia tafsiri hiyo? Umeikubali? Umeikubali?
Sema tukusikie, umekubali hujakubali?
Sijaelewa.
Haiweke sawa tuelewe.
Najilinda na shari za wanaopulizia mafundoni, wanawake wanaopulizia mafundoni.
Hebu Huseni tupe maiki Ustaz Huseni.
Wa min sharri nafathati fil uqad, najikinga na shari ya mwenye kutabana katika vifungo, katika uchawi wake.
Na ninajilinda shari ya mwanamke mwenye kupuliza au mwenye kutabana fil uqadi, katika mafundo. Zainab, mafundo ya nini hayo? Na mangapi? Mafundo ya nini na mangapi?
Mafundo 11 ambayo yamesukwa nywele,
Very good.
nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, tamamu. Huu ndio utakuwa mwendo wetu. Huu ndio utakuwa mwendo wetu. Tusipoteze muda. Hakuna kusoma, tunakutupa mgongoni. Suratul Masad, hii ni Suratul Masadi. Tabbat yada inaitwa Suratul Masad. Tukisema Suratul Fatiha, sura ya ufunguzi. Tukisema Suratul Nasi, sura ya watu. Tukisema Suratul Falaqi, sura ya viumbe au sura ya asubuhi na majina mengine mengi. Tukisema Suratul Ikhlasi, sura ya kujitakasa, kujisafisha, usafi wa moyo. Na tukisema Suratul Masadi, maana yake sura ya kamba ya ndifu au kamba iliyosokotwa. Tumeelewana eh? Haya, tumesema sura hii imeshukia Maka. Ishikeni kauli ya pili, kutokamana na alioshushiwa sura hii vituko vyake haijajulikana ni wakati gani imeshuka. Sura hii inamhusu babake mdogo Mtume Muhammad. Nishikeni haya maelezo vizuri, ndo ninayoyataka. Ingekuwa nifafanue huku kwenye Jalalaini au ile tafsiru ladhimu kutia Kiarabu kingi, sasa natia Kiswahili kingi ili mshike tu haya maelezo ya Kiswahili, itakuwa rahisi. Cha kujifunza leo, walompinga Mtume Muhammad ni wengi, na hata ile kumpinga kwao wamemzidi huyu babake mdogo mzee Abu Lahabi. Tumeelewana eh? Lakini kwa nini yeye spesheli alaanike hivi, na wakati kuna waliofikia mpaka kumpiga yeye special kwake ikiwa kama mtu wa karibu, kwa nini ampinge? Sasa kabla sijakupa maelezo hayo, shika hizi tafasiri kwanza. Bismillah, naanza kusoma sura hii kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu akhera. Tabbat yada Abi Lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Ukisema imeangamia mikono miwili, si mikono, yani maana yake ni yeye ameangamia. Watabba, na ameangamia yeye mwenyewe. Ma aghna anhu maluhu, haitomnufaisha yeye mali yake, alikuwa nazo pesa. Wama kasaba, na kile alichokichuma. Tabbat yada, imekhasirika mikono miwili Abi Lahabin, ya Abu Lahabi. Na hiyo Lahabi ni huo moto atakaoingia. Maana ya Lahabi ni ule mweko mkali, ile bili bili bili, sawa eh? Sasa hapo tena tutaweka akiba, ndo jina lake au kuna jina lake hapo, tutapaweka akiba. Cheza nazo hizo sehemu hizo. Kwa hiyo imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi watabba, na yeye mwenyewe ameangamia. Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa yeye mali yake, wama kasaba, na alichokichuma. Sayasla naran dhata lahabin, sayasla naran, atauingia muda mchache moto mkali, dhata lahabin, wenye miali mikali. Sawa eh? Mmeona lile jina lake anaitwa Abi Lahab, hapa tumeambiwa dhata lahabi. Kwa hiyo hilo jina la huo moto uliowaka sana. Sayasla naran, atauingia karibuni moto dhata lahabin, wenye miale mikali, wenye miale mikali. Idrisa, Sheikh Yusufu, Sheikh Nasoro pamoja na Salma Miwani, taniandikia ni watu wa kuchelewa eh? Taniandikia na faini zao zitakuwepo. Sayasla naran dhata lahabi, atauingia moto wenye miale mikali, lakini haendi peke yake. Wa mraatuhu, na mke wake, hamalatal hatabi, atakuwa amebeba furushi la kuni. Hamala, hamilun ni kubeba eh? Hamala amebeba, yahmilu anabeba, hamilun mwenye mimba, hubla pia ni mimba, hamila, hamilatun mjamzito, maana ni kubeba eh? Hamilun ni mbebaji mwanaume. Kwa hiyo hamalata alhatab, atakuwa amebeba furushi la kuni. Kuni gani hizi? Fi jidiha, na kupeni maelezo kwa sababu bila maelezo unatafsiri baadaye anakupotea, maana hujaelewa. Fi jidiha, kuni hizo atabeba katika shingo yake, hablum, kwa kamba, min masad, iliyosokotwa, ile kamba ya ndifu, kamba madhubuti ile imepewa jina hii sura Masad. Narudia tafsiri afu nije kwenye maelezo ndio utaelewa. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na yeye mwenyewe ameangamia. Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa yeye mali yake, wama kasaba, na alichokichuma. Sayasla naran dhata lahabi, atauingia moto wenye miali mikali. Wa mraatuhu, na mke wake, hamalatal hatabi, atafungasha, atabeba zigo la kuni. Fi jidiha, katika shingo yake, hablum min masad, kwa kamba iliyosokotwa. Maelezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupata utume, ilikuja amri kwake, akaambia na Mola wake, wa andhir ashirataka alaqrabin, Sasa anza kwanza kuwaonya watu wako wa karibu. Na bwana, dini inaanzia nyumbani, sawa eh? Haitakiwi Sheikh Othman awaambie watu jamani kusali, alafu wake zake, mama zake, dada zake hawasali. Ndio maana hapa hatuna matariku sala, hasa watu wanaolala nyumba hii. Mtu aweza akang'olewa hata meno kama hasali. Mwanangu Shureim mara kadhaa nimemtia bakora, baada ya kufika ule umri hataki kusali. Usipende kutoa kibanzi katika jicho la mwenzio kama kwako kuna boriti. Watu wengi hapa ndo tumeshindwa, familia zimeoza, tunakemea nje. Kwanza tengeneza kwako. Tumeelewana vizuri eh? Tengeneza kwako. Hata asubuhi nilimwona mzee Abubakar alinitumia klipu, niliangalia kwa haraka haraka, nzuri. Shekhe mmoja wa Kiansari anasema hayuko mcha Mungu anayepuuzia wazazi wake. Ana maisha mazuri, ana ofisi, lakini wazazi wake wanakufa njaa, huyo atakuwa ni mpuuzi. Yalikuwa maneno makali kidogo, na ndivyo ilivyo. Sasa Mtume alivyoambiwa hivi, waonye watu wako wa karibu, ikabidi aite bibi zake, babu zake, baba zake wadogo, wakubwa, watoto wake, dada zake, shangazi zake, fi maidati aliftar, kwenye meza ya chakula pale, akawakirimu akala. Miongoni mwa waliohudhuria pale ni ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Talibi ibn Abdul Muttalib, Abu Lahabi wako pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona wamekula, akanyanyua mkono akaomba ruksa, akasema naomba kuzungumza na ninyi. Maanake pamoja na dini aliyokuwa nayo bado anatoa udhuru kwamba yeye ni mdogo tu. Basi wakampa ruksa, lakini Abu Lahabi akasema utakayozungumza ongea kwa adabu, sije ukaanza kutueleza ule ujinga wa kutangaza Mungu mmoja, tutakutia bakora hapa sasa hivi. Aliakhirisha kikao kwa mara ya kwanza. Lakini siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikilizeni hapa sasa. Siku hizo, kwa sababu anaaminika ni mkweli mwaminiwa, sifa zake mbili hizi, asadiqu al-amin, mkweli alafu mwaminifu. Siku moja Mtume alipiga ukelele pale Maka, alipiga yowe, ya banu Abdu Manafi, ya bani Zuhura, ya bani Hashim. Alikuwa akiwaita watu kwa zile kabila zao. Hey, jamani, Wasambaa, Wadigo, Wazaramu. Watu wakaulizana, nani huyo anaita watu? Akasema Muhammadi. Wakasema kama ni Muhammad nendeni, kwa sababu hanaga maskhara ya kuitaita watu ovyo. Kule kwa Mashai kulikuwa kuna mtu mmoja ana vituko. Asubuhi anaamka ile alfajiri, watu hata hawajaadhini, analia hey, la ilaha illallah, nakufa na wanangu jamani hey. Basi watu hutoka na mikuki na mishale kwenda kumhami. Alikuwa mkorofi tu. Akifika pale watu wanamuuliza kulikoni? Asema ni hichi kikaratasi kilikuwa kinapelekwa na upepo kimenishtua sana hichi. Watu waambie huna maana wewe bwana, mbona unaleta maskhara bwana? Usipende kufanya maskhara, mzaha mzaha utumbua usaha. Alikuwepo mtu mmoja Jamani, jamani, naliwa na fisi. Oh, watu wanakuja mbio. Vipi bwana? Ambia nimekutanieni. Na wako polini. Siku nyingine, jamani nakuisha, naliwa. Watu ambia mwache yale akumalize bwana. Kumbe analiwa kweli. Kufika amekuta mifupa. Wewe usiwe na habari za geresha geresha kuwa hivi. Sasa Mtume kwa sababu hana tabia kudanganya danganya watu, siku hiyo yule mtu ambaye ana udhuru miguu inamuuma alisema, mwanangu nenda kasikilize ule mwito wa Muhammad niwakilishe. Ndio twasoma hivyo, nisikilizeni. Walivyoenda pale, Mtume akapanda katika mlima Safa, alipanda katika Jabal Safa, na hili Jabal Safa limetajwa ndani ya Qur'an, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa min sha'airillah, ni katika alama kubwa kubwa za Mungu. Faman hajja albaita au i'tamara, atakaenda kuhiji Maka au akaenda kufanya hija ndogo ile umra, fala junaha alaihi, hakuna dhambi, an yatawafa bihima, kuzunguka katika milima ile. Sasa akapanda kwenye mlima Safa, watu walivyokuwa wamekusanyika, akawaambia hal tusaddiqunani, mabwana mtaniamini nikisema jambo? Nikisema hivi sasa kwenye mlima kuna jeshi na kuja kuvamia Maka, mtaniamini? Qalu, wakasema naam, ma jarrabna alkadhiba mundhu nash'atika ila alana, wewe bwana hujawahi kutujaribu mambo ya uongo tokea ulivyokuwa mdogo mpaka hivi sasa umekuwa mtu mzima. Sisi tutakuamini, wewe tueleze hizo habari. Mtume aliwaambia neno moja tu, qu anfusakum minan nar, okoeni adhabu zenu na moto. Inni nadhirun lakum, mimi ni mkhofishaji kwenu nyinyi, mimi ni mtume wa Mungu, mimi kadha wa kadha wa kadha.
Unakuja
Aliposema maneno hayo, mtu wa mwanzo kabisa ndo huyu ammi yake Abu Lahab, akasema tabaraka ya Muhammad, am hadha jamaatana, umeangamia kweli we Muhammad, wewe muangamiwa, wewe mwenye laana wewe, kwa jambo hili wewe ndo umetukusanya. Katika kauli zingine zinasema, tupo pamoja hapa, ndo nisikilize, tutauliza maswali. Wanasema huyu babake mdogo alichukua jiwe akampofua nalo Mtume. Nisikilizeni vizuri, andikeni pointi hizo na zihifadhiwe. Alichukua jiwe akampiga nalo. Sasa kabla Mtume hajatangaza utume, mabinti zake wawili Mtume, maana Mtume alioa na alipata watoto na aliozesha kabla ya utume. Maanake Mtume alioa akiwa na miaka 25 na alipata utume akiwa na miaka 40. Imepita miaka mingapi yupo ndani ya ndoa kabla ya utume? Miaka 20. Miaka 20 hapo binti wa miaka 15, 17, 19 unaye, sio? Aliozesha Mtume. Mtakosa faida moja tu.
Salamu alaikum. Be.
Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wawili waliolewa na watoto wa Abu Lahabi.
Aya, sawa. Kuna mtu mtu anakufuata.
Umefahamu? Ni babake mdogo, sawa eh? Ni babake mdogo, lakini watoto wake walikuja kuoa kwa Mtume, walioa mabinti zake wawili, ambaye mtoto wake mmoja wapo anaitwa Utba na mwingine anaitwa Utaiba. Yaandikeni hayo majina. Watoto wa Abu Lahabi kuna Utba Na Utaiba. Hao wakweze Mtume Muhammad, Utba, Utaiba. Kwa hiyo walikuwa wakiishi vizuri, sawa eh? Walikuwa wakiishi vizuri. Na hata siku Mtume anazaliwa, huyu Abu Lahabi alifurahi, si mtoto wa kaka yake, alifurahia sana. Shida iliyotokea ni pale Mtume alivyoanza kutangaza dini, wakaona kana kwamba ni dini mpya. Sasa kilichosababisha huyu mzee kulaaniwa ni nini? Na ilikuwa haipendezi laana ya Mtume ianze kwa ndugu yake, sawa eh? Kumlaani kiasi hichi ilikuwa haipendezi, lakini ni kwa sababu hizi zifuatazo. Hizi sababu ndo tafsiri hizo mzishike. Abasi, Abu Jahali hakulaaniwa kama Abu Lahabi, na wengine hawakulaaniwa kiasi hichi, lakini huyu kwa nini alaaniwe kwa ulimi wa mwanaye? Si vizuri Mtume kumlaani babake kiasi kile kwa ulimi wake, lakini ziko sababu. Sababu zenyewe ndo hizo, sasa zishikeni. Sababu ya kwanza, zamani kulikuwa kuna vita za kikabila, na Waarabu baba mzazi na baba mdogo walimweka daraja hili moja, kwamba vile unavyomtegemea baba hata akiwa hayupo, nguzo yako inayobakia ni baba mdogo. Kwa hiyo sasa vile vita vya kikabila, watu wakiuana, ilikuwa kila kabila linahami watu wake, sawa eh? Sisi hapa Wasambaa tunamhami Msambaa mwenzetu dhidi ya makabila mengine. Lakini sasa kilichoshangawa kipindi kile, hakuna mtu eti ndani ya kabila lile akamuonesha mtu uadui. Sasa Mtume kabila lake ni kabila la Abu Lahab, akaonesha chuki, akaungana na makabila yanayowapiga vita kuzidi kumshambulia Mtume. Sasa kile kikashangawa sana kwamba manake hao Banu Hashim wote hawakumkubali Mtume ile dini yake, kina mzee Abu Talib, lakini kwa sababu ni wa kabila lao, kama ni aibu wanaibeba ile aibu. Yani kama unavyomuona mtoto wako kabeba mimba ya nje, utamuua. Wanasema mtoto sijui akifanya nini mkono usiukate, akiuchafua mkono, sawa eh? Kwa sababu ni wako, unamshika kwamba ni binti yangu, lakini kapata mimba ya nje, basi mama kaa utazaa tu. Nilishakuonya hii miendo yako hii, lakini haimaanishi eti uende nje utafute maadui huyu mtoto mummalize. Wewe utakuwa sio mzee wa sawa sawa. Sasa kina mzee Abu Talib hawakuikubali kabisa dini ya Mtume mpaka wakafa, lakini kwa sababu ni wetu walisimama kumsaidia. Huyu mzee alisimama kumpinga mpaka akawa anatafuta kampani. Hata siku moja Mtume alivyozaliwa mtoto wake anaitwa Abdallah, mata saghira, akamzaa mtoto anaitwa Qasim, asha sanatain. Unajua mrithi ni mtoto wa kiume, walikuwa wakiona. Sasa Mtume alivyomzaa mtoto wake tu wa kiume kafa, itakiwa aliwazwe. Huyu mzee katoka kaenda kwenye machifu wa Kikuraishi. Baada ya mliwaze Mtume kaenda kwa machifu wa Kikuraishi, makabila mengine, kwenda kumcheka Mtume siku ya msiba kwamba ehe, kiko wapi? Hatopata ukumbusho, mtoto wake wa kiume kafa. Kwa hiyo huyu hatokuwa na kumbukumbu, akifa jumla tunamsahau Muhammad, hana athari yoyote, ukoo wake umekatika. Kweli baba ndo unafanya vitu kama hivi? Kwa hiyo hivi visa hivi na chuki ambayo hata wale ndugu zake kina Abu Talib walishangaa, hivi wewe unasahau huyu Muhammad kama ni mtoto wetu? Ingekuwa si upinzani wa chuki namna hii kwa kuikataa ile dini yake tu, asingelaaniwa. Ingekuwa ni tabia mbaya kumlaani kwa sababu ni ami yake. Mmeielewa hii pointi? Lakini alipitiliza chuki, alipitiliza chuki. Hili la kwanza. Na kwa chuki hiyo, angalia sasa, akawaambia watoto wake wawili, sikilizeni, msije mkayasahau haya.
Akawaambia wale watoto wake wawili, ambao watoto wake wawili nani na nani? Basi maiki simnazo. Watoto wake wawili nani na nani? Utba na Utaiba. Akala kiapo huyu mzee akasema, nyie si ndio nimekuzaeni mimi, siko radhi na nyinyi, sizungumzi na nyinyi. Kama mtashirikiana na Muhammad kwa chochote, vunjeni ndoa, mrudishieni mabinti zake. Hapo mabinti washazalishwa. Angalia mambo hayo. Akaja bora huyo Utba kuliko Utaiba. Utaiba mshenzi kweli kweli. Akaja akamwambia hivi Mtume, yaandikeni hayo, sina haja ya dini yako wala binti yako, ukitaka oa mwenyewe. Wewe nishakupa toto, ushaliharibu, ushalizalisha, ushalaza kifua chake, ndo unitumie hivyo? Huna hata heshima ya ukwe. Unajua mtu akikupa mwanae kakuheshimu. Basi wakaachika kwa sura hiyo. Kwa hiyo Mtume hata familia yake iliharibikiwa maisha kwa sababu tu, mwambie bado tupo darasani, kwa sababu tu ya dini yake. Tumeelewana vizuri? Andika hili la pili. Huyu Utaiba ilivyokuja suratu Najmi, wa najmi idha hawe, na hapa kwa nyota mpaka zitakapokaribia, akaipinga hii aya. Umeshafahamu vizuri? Akaifanyia istizai aya hii. Baada ya kuipinga suratu Najmi, hakuna nyota inaweza ikaja. Baada ya pale, isitoshe kupinga, akaenda kumtemea makohozi Mtume Muhammad. Lakini Mungu akaleta nidhamu ya upepo ikazuia mate yale mabaya. Kisha Mtume akamwapiza akasema, Mwenyezi Mungu msalitishe huyu mtoto, maana haniheshimu mimi, ni babake, nimempa binti yangu, leo wema wangu ndio huu, ananitemea na mate tu kwa sababu ya dini. Msalitishe na mmoja kati ya mbwa zako wamshughulikie. Utaiba huyu msalitishe ashughulikiwe. Basi siku miongoni mwa siku walienda nafikiri Syria. Wakati wamekwenda huko, huyu Abu Lahabi akawaambia jamaa wamlinde mtoto wake huyu Utaiba, kwa sababu wanaogopa apizo la Mtume. Maana walifika sehemu akaambiwa, mji huu tunalala, lakini kuna wanyama wakali. Ambia Muhammad alimwapiza mtoto wangu, kwa hiyo naogopa asije akaliwa, mlindeni. Basi wakafunga ngamia na kamba huku na huku, akazungukwa na ulinzi wa ngamia. Lakini wapi, usiku akaja simba mkali, kaacha ngamia akaja kumla Utaiba. Umeona maneno hayo eh? Mtume si wa mchezo, kaliwa kamalizika Utaiba. Ama huyu Utba wanasema so yeye alioangamizwa, kwa sababu Utba baadaye alikuja kusilimu na akampa bai'a, akampa mkono Mtume Muhammad. Kwa hiyo alikuja kukiri ukafiri wa ndugu zake, akaja kusilimu. Sasa basi, tunavyosema imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, na yeye mwenyewe ameangamia, ni yeye ma aghna anhu maluhu. Baadhi wanasema haito, aliposikia kuna aya imeshuka huko, kuna aya imeshuka huko, umelaaniwa vikali. Unajua alisemaje? Hakuna neno, nitatafuta chochote angalau kifika kwa Mungu nitatoa rushwa. Ikaja maneno haya, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, hata ile mali yake haitomfaa, ataingia moto mkali. Nisikilizeni hapa, sayasla naran dhata lahabi, yashikeni maneno haya, ataingia moto. Ukisema sayasla, ingekuwa saufa yasla naran dhata lahabi, ingekuwa si ni taswif liufidu tab'id, kwamba atakuja kuingia, lakini sayasla ni si ni tanfiz liufidu takrib. Sayasla manake muda mchache atauingia huu moto. Sasa Wanasema hivi, hii sura ni Makia, imeshuka Maka. Shikeni maneno haya. Ikiwa kama imeshuka Maka sura hii, sikilize ile bwana. Ikiwa kama imeshuka Maka sura hii, wakati gani umeshindwa kujulikana? Kwa sababu huyu mzee alikuwa na vituko muda mwingi. Baadhi wanasema ilishuka pale alipomrushia jiwe Mtume na kumlaani. Inawezekana ni wakati huo. Tumefahamiana vizuri? Au inawezekana ni hizi nyakati nyakati zake nyingi za mambo ya rabsha rabsha. Lakini sasa hii sura baada ya kushuka, naomba ili mlishike, wanasema hii aya salasla naran dhata lahabi, hapa yametumika mambo ya kimungu. Mnajua mambo ya kimungu vipi? Kuna baadhi ya mambo hata katika dua zako unasema wallahi hapa yametumika mambo ya kimungu. Hata mimi katika maisha yangu kuna mambo ya kimungu yalitokea. Kuna mambo ya kimungu yalitokea kwamba huyu mzee tokea sura hii inashuka, wewe unalala tena, nimekuweka mbele, takubeba. Tumeelewana vizuri? Mambo ya kimungu kwamba tokea sura hii ishuke, huyu bwana mkubwa aliishi miaka 10 ndo akafa. Aliishi miaka mingapi? Sasa hii sayasla nara, na ataingia moto, kwa sababu yeye anapinga Uislamu. Ilikuwa aikomoe Qur'ani, aidanganyishe Qur'ani asilimu. Mmenielewa vizuri? Maanake angekuwa amesilimu basi Qur'ani ingekuwa ni uongo, tungeifutaje hii aya sasa? Mmenielewa vizuri? Maana kwa kumkomoa mtume tu Qur'ani sinaambia nitaenda motoni, haya nasilimu sasa. Angekuwa ameikomoa Qur'ani, lakini kwa sababu ilitumika jambo la kimungu, kaona na hakupata akili hiyo wala fikra hiyo kwamba eti atakuja kusilimu hata kwa maskhara. Akaishi miaka 10 akijijua yeye ataenda motoni. Sayasla naran dhata lahab. Wa mraatuhu, na mke wake. Mke wake hapa bwana, mtanipa mji, jina lake limenitoka kidogo, nitakupeni baadaye, sawa eh? Jina lake limenitoka kidogo katika hashia hapa, naona halipo kwa haraka haraka.
Jamii.
Ummu Jamil, tamam. Ummu Jamil, sawa eh? Mama mkewe anaitwa Ummu Jamil. Sasa huyu mke wake atabeba zigo la kuni ili wakaungue vizuri. Kosa lake nini? Huyu mwanamke alikuwa anashirikiana sana na mumewe kwa kiasi kikubwa kuharibu dhikri ya Mtume. Yani alikuwa anapeleka fitna, anawafuata wa baba, anawafuata wa mama, ili mradi wasimkubali Mtume. Ile Waarabu wanaita ni zigo la kuni, yani mwenye kutia fitna, kwamba alikuwa akiwasha moto wa fitna, sasa Mungu atamlipa moto wa Jahannam. Umeelewa eh? Kwa hiyo zile kuni atabeba kuni, maana yake ni ule mzigo wa fitna alizokuwa akizitia. Alikuwa mpinzani huyu mama, mume wake akienda kuharibu naye anapita silence. Mtoto yule tunamjua sisi, mtafanya nini nyie? Na ishaonekana mara kadhaa wapokezi wengi wa hadithi kwamba Mtume alikuwa sokoni anafanya dawa, enyi kabila fulani, afu nyuma yake kuna mtu anapiga ukelele, hey, asikudanganyeni huyu, mkacha dini yenu, mtu mbaya huyu. Sahaba mmoja alikuwa mdogo, anasema namuuliza baba, huyu nani? Asema huyu ni Mtume na huyu ni ami yake Abu Lahabi. Kwa hiyo alikuwa anampelekesha pelekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo taarifa fupi ya Suratul Masadi ni hiyo. Ukiulizwa Masadi nini ni hiyo, ukiulizwa Lahabi nini ndio hiyo. Tumeelewa vizuri eh? Mmeelewa? Wapi hapajaeleweka? Sio kesho nauliza unang'ang'aa macho tena. Wapi hapajaeleweka? Billahi alaikum. Mmeelewa eh? Naam.
Aya namba
Naam,
Ndio kusema da nashindwa na swala zima la Ramadhani.
yani maana yake ni kama zile aya tulizozisoma katika Suratul Baqara, sawa eh? Zile sura tulizosoma katika Suratul Baqara, anasema Allahu yastahziu bihim, Mwenyezi Mungu naye atawafanyia istizai, kwamba Mungu hafanyi istizai ila anamlipa mtu kwa kadri ya zile istizai zao. Innal munafiqin, hakika ya wanafiki, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanamdanganya Mungu na Mungu naye anawadanganya. Mungu hadanganyi, ni muballigh, atawalipa kwa kadri ya hadaa zao. Sasa huyu mama ataenda na staili, maana innama yub'athu nnasu ala niyatihim, watu watafufuliwa juu ya zile nia zao walizokuwa nazo, na kila mmoja kupitia zile dhambi zake kuna staili atakaofufuliwa nayo. Mzinifu kuna staili atakuja nazo, mlariba atakuja na staili ya tumbo kubwa. Huyu mama staili atakaokuja nayo atakuwa na bonge la zigo na kamba madhubuti siku ya Kiyama, kwa sababu ya ule mzigo wa fitna. Ndo maana yake. Tumefahamu vizuri eh? Katika darsa iliyopita kuna swali lolote eh? Hakuna. Haya, leo vitabu vingine mmesahau kuvileta, nasema maneno mawili matatu tu. Jambo la mwanzo, mtu yoyote atakayesahau, baada ya kusahau kwake kule akala au akanywa, faliyutimma saumahu, aendelee na saumu yake. Kakaa ndani kapiga vitu mpaka kashiba au hajashiba, lakini pale atakapokumbuka aishie pale pale, asema ah, ngoja tu nijimezee, simeze, aishie pale pale na ile saumu yake aitimize. Fa innahu at'amahu Allahu wa saqahu, hiyo ni sadaka ya Mungu amepata. Mungu ana sadaka anatoa eh? Yule mtu ambaye atatia nia ya kusimama qiyamul layl, kisha ule usiku ukampita, ile nia analipwa amesimama, na ule usiku aloufaidi ni sadaka ya Mungu kampa. Kwa hiyo pia yule mtu ambaye amefunga akasahau, basi aendeleze saumu yake. Kama alikula na kunywa, ajue Mungu ndo alimlisha na kumnywesha. Mara nyingine tunamwomba Mungu atupe sadaka kama hizo, semeni amin. Amzitaki. Na kuna mwingine anakumbuka, kumbe nimefunga. Zamani tulivyokuwa wadogo, unakuwa umejisahau, umekunywa maji, unaanza kulia, umekunywa maji. Hakuna shida, unaendeleza saumu. Tumeelewana eh? Saumu ina faida tatu: inaleta takwa, sabra, amana. Inaleta uchamungu, inaleta kujifunza kuvumilia, si kibarua kidogo, asubuhi mpaka jioni, na ubwabwa unauona hivi hivi tena na maharage ubwabwa na maharage. Sasa kuna wale watu walitoa klipu yao ya ajabu, wakawa wanasema Allahumma sahil lana michongo wanajina min longolongo warzuqna rizqan halalan kamithli mihogo wala tajal kalladhina akalu ubwabwa wa mandondo. Walikuwa wahuni tu, sawa eh? Mandondo ni maharage. Hilo la kwanza. La pili, mtu ambaye roho ikamchafuka akatapika akachefukwa na roho, atapike atakavyotapika, bali yutimma saumahu, saumu yake ipo aendelee. Lakini atakayejitapisha atalipa. Ambaye ametapika hakuna neno, lakini atakayejitapisha fa ilaihi alqadha, alipe. Kwamba kuna kitu kimenikaa hapa, hebu ngoja nifanye hivi, naona gesi, alafu yakatoka, basi huyu lazima afanye nini? Alipe ile saumu. Lakini yule ambaye vimejitokeza mwenyewe havina shida, havina shida.
Wa baba pia, atakayelala atakavyolala akaota ya kuota, saumu yake ipo. Sote kwa pamoja, atakayelala mchafu kwa bahati mbaya, sawa, wawili hao baina shu'biha al-arba, baada ya kukutana miguu minne, sawa. Akipitiwa hajaoga, akioga asubuhi hakuna neno, saumu ipo, sawa Ushanfelisha tayari. Aendelee na saumu yake, aoge kama kawaida tu, sawa, aendelee na saumu. Tumeshaelewa vizuri eh? Na mambo mengine katika saumu hayakatazwi. Saumu imekuwa kali, joto kali, kaoge, utakuja kufa bure, utakuja kulipuka. Una mwingine anasema ukioga saumu haijaharibika, kasema nani? Kaoge bwana, sawa eh? Kaoge, kaoge. Lakini pia kumeza mate imo eh? Maana kuna watu waoga, utakauka koo bure, meza mate. Maana mtu kila tu anatema mate tu muda wote. Kwa nini? Anaona nikimeza mate saumu hamna. Mate inaruhusiwa. Sawa jamani? Tumeelewana? Naam Sheikh. Hujameza mate nini? Naam.
Kuna maswali matatu.
Haya.
La kwanza, tumeona mwanaume kumwombea mkewe msamaha Ramadhani atakapofika baadaye. Je, hao mabarabara ambao hawajaoana wako pale mtukufu wana hukumu gani hapo? Swali la kwanza. Swali la pili, katika kipindi cha kwenda katika safari ya Isra na Miraji, tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mahali alipopita anapiga rakaa mbili, wakati ile safari ilikuwa anafuata swala. Hii swala alikuwa anaswali hapa swala namna gani?
Sala tatu.
Tatu, kusafisha masikio ndani ya Ramadhani inakuwaje? Au mahala wake au
Sala kwanza uliouliza ni swali zuri, lakini hapa haliwezi kujibiwa sawa sawa, utalisubiri la asr. Utalisubiri la asr. Hapa hatutolijibu vizuri kwa sababu. Lakini la pili la Isra, kwa sababu ya wakati hatutokujibu kwa sababu si pahala pake, lakini la asr tutakujibu habari ya Isra na Ramadhani. Ila tatu, kujisafisha masikioni hakuna shida. Hakuna shida kwa sababu ukitawadha huku masikioni usafishe, kwa hiyo hakuna wasiwasi wala hakuharibu saumu. Saumu ni vitu vitatu tu ndio vimezuiliwa Kula, kunywa na mambo ya matamanio Sio maji aya yameingia sikioni bahati mbaya, huna saumu, hapana. Pia mtu anaweza akaumwa, sasa mumwache asitiwe grip na nili drip afe, akawekwe drip, labda akitiwa lile drip la glucose, so linatia nguvu kama mtu alokula, itaharibu saumu yake, sawa eh? Lakini pia hatuwezi kumwacha mtu pengine ikatokea dharura ya kumchangia damu, tumwache afe kwa sababu tumefunga, na tukishamchangia na sisi saumu hatuna, kwa sababu ihtajama Rasulullah, imeelekezwa watu walikuwa wakifanya chuku na ni damu inaenda kutupwa tu bwana, sembuse damu ya kumwekea mgonjwa, vitu kama hivyo havina neno sana. Tumeelewana eh? Uislamu unaendana na mazingira yaliyokuwepo. La mwisho la umuhimu lilotuzunguka zunguka ni yale yale, haturuhusiwi kutukana wala kusema uongo siku hizi za saumu. Lakini itakiwa ni kipindi kuna mambo matatu tuyafanye. Tumtake sana msamaha Allah, sawa, lakini tujikinge na moto, sawa eh? Lakini jambo la tatu, tuombe kuingizwa peponi. Haya Mtume katuambia tuyafanye sana ndani ya Ramadhani. Ndio yale maneno umesikia, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la, hivyo Sawa? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Usije ukaona ni kamziki fulani ka Ramadhani, kila ikiingiaga Ramadhani kuna kale kajinyimbo fulani. Sawa eh? Na kanyimbo kenyewe hatuwezi kukaimba wote. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar. Mtu anadakia kule kule mwisho kule. Sawa eh? Hata ukiwa peke yako useme hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah as'aluka aljannata ya ilahi wa a'udhu bika minan nar ya tawwabu rabbi tub alaina wasamihna fima janaina ya Allah, tusamee yaliyopita, waghfir lana waliwalidina ya Allah, tusamee na wazazi wetu, jazallah sayyidana Muhammadan na khaira. Lazima tufanye kwa wingi. Kwa hiyo aka si kanyimbo ka Ramadhani kwamba ikishaingia Ramadhani ashhadu an la ilaha, tena ule mwimbaji anakaimba vizuri, nastaghfirullah nasaluka aljanna. Hapana, itakiwa hii. Na kwa nini tunafanya kila baada ya sala? Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu miongoni mwa nyakati ambazo dua zinakubalika, kula duburu sala, kila nyuma ya sala. Kwa hiyo kupitia jambo hili tumeelewana vizuri eh? Itakiwa hata ukisali peke yako safari hizi unaanza ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka aljannatu ya ilahi wa a'udhu bika minan nar allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Yaseme sana, kisha anza tasbihi zako, subhanallah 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 subhanallah. Yani usikose hata sala moja. Usisubiri mpaka ukienda msikitini kule ndo yanasemwa sasa. Usisubiri mazingira haya. Tumeelewana? Nafunga kikao hichi kwa wanawake upande huu, toeni maswali mawili. Toeni maswali mawili. Shika Omar. Wewe usoka darasa bwana. Vipi bwana? Maswali mawili huko. Naam. Na niongezee kitu. Niongezee kitu lakini muwe makini. Ukiwa unapika pale iftari. Ukiwa unapika pale iftari na ndo uko peke yako. Sawa eh? Waweza ukaonja chumvi, sawa eh? Au? Sawa eh? Waweza ukaonja chumvi. Lakini au utakuwa umeharibu sawa. Usije ukameza, sawa eh? Kama ipo dharura hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Naam, ehe.
Nilikuwa nauliza sababu za Mtume kumlaani babake mdogo ziko ngapi?
Walikuwa wanauliza, weka maiki karibu. Walikuwa wanauliza
Yaani sababu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumlaani babake mdogo ziko ngapi?
ziko ngapi? Anauliza sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlaani ami yake. Kwanza hii laana imetoka kwa Allah, na sababu ni hiyo moja tu, kwa sababu angeikataa tu ile dini haina shida, lakini yeye alikuwa anazuia dini isiende kwa wengine, akimletea upinzani mkubwa Mtume. Na Mtume yule ni mzazi wake, hawezi kumkabili vibaya. Pengine angekuwa mtu wa kawaida ungeweza kumnyosha, lakini baba tena. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo aliingilia akampiga muhuri huyu mzee. Ni hiyo sababu hiyo tu basi. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Mimi si swali ila tu niongezee kidogo tu kupitia beti cha Ramadhani na dhikiri kila ndani ya vitu bila sababu chakani kuingia Mtume sana maneno zetu kuzungumza hapa moja ya mambo hayo kwamba.
Chuoni na wacha Mungu unasema rahmatullahi alaihim, twende. Kama ni mmoja unasema rahmatullahi alaihi, sawa eh? Akitajwa Mtume Muhammad usinyamaze, utalaaniwa. Itakiwa useme sallallahu alaihi wasallam, hata atajwe mara 100 wewe sema, usikae kimya. Lakini wakitajwa wale Wapinzani wakataa dini kama Firauni au kama Ibilisi, unasema laanatu. Kama shetani akitajwa unasema laanatullah, sawa eh? Akitajwa Firauni unasema laanatullah, sawa. Wale watu wabaya wabaya unawalaani, sawa eh? Ambao wale washakufa, sio hao ambao wako hai. Kama jamaa mlevi sana yule, laanatullah. Usiseme hivyo, kwa sababu kama akisilimu zile laana zote zinakurudia wewe, sawa eh? Ehe, kulaani laani sio kuzuri. Sasa Mtume itakiwa hivyo, lakini sasa tukiingia kwenye khutba, unajua kuna baadhi ya ibada zinabadilika kutokamana na wakati na haikatazwi, sawa. Naona mfano kama kule Maka swala zinaunganishwa, sawa eh? Dhuhur na alasiri kwa pamoja. Mfano mtu anasafiri, itakiwa sali rakaa 4, anasali rakaa 2, hakuna shida. Sasa hadithi inasema idha rakiba al-khatibu ala al-minbar fala tatakallamu, sawa eh? Akipanda khatibu kwenye mimbari msizungumze, sawa. Nutqi harfan au harfain, neno moja au herufi mbili. Fahman kana, liwe linajulikana au neno hilo halijulikani, hakuna kuzungumza. Wanasema hata kuchezea tasbih tu, subhanallah, unaharibu hutuba yako, Ijumaa yako. Umeshafahamu vizuri? Mimi siku hizo niliingia pale markaz, kuna shekhe wangu mmoja mkubwa tu, na hapa anakuja sasa. Nimekaa mimi na yeye, wakati tumekaa hutuba inaendelea, tunasikiliza, akaja kiongozi fulani, bwana akasimama akampa mkono, asalamu alaykum. Na yule kiongozi hajui mambo ya dini, mimi nimemwangalia tu hivi, isipokuwa khatibu ana uwezo wa kusema chochote hata kilichokuwepo nje ya hutuba. Khatibu anaweza kumwambia wewe basi, funga ule mlango hapa, njoo ukae hapa, anaweza kuamrisha. So Mtume sallallahu alaihi wasallama alishawahi kumwambia mtu, wewe unakaa ushasali tahiyatu masjid, haya amka sali. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini sisi wengine inatakiwa tunyamaze. Haya ndio masala ya khutba, sawa eh? Ule wakati ukishaisha basi mambo mengine yataendelea. Wakati wetu umeenda sana.
Na mtu anachukua kamera na anacheza waya sijui imedondoka sijui nini
Shekhe anasema na wale wanaochukua kamera, tena kamera zenyewe wanakuja kumrekodi Sheikh Othman, sio? Si mnazionaga khutba za Ijumaa? Hapa kuna makameramani kwanza hapa au hawapo? Zamani ilikuwa ITV, TVT, tukiambiwa bwana leo kuna Africa TV watakuja kuchukua khutba ya Ijumaa, basi walikuwa akimtuma mtu si Muislamu kabisa, sawa eh? Ndo anashughulika. Ikitokea dharura akitumwa mtu Muislamu, na hata wa makameramani wetu kama mnawaona, utakuta wanaitega ile kamera, anasubiri ukishaanza innal hamdalillah, anabonyeza pale. Si unaona bwana, maneno yako ya kweli, si unaona TBC wananipigia kwa ajili ya hutuba yake. Sawa eh? Assalamu alaikum Sheikh. Salama, nipo kwa kipindi, ila inshallah Ijumaa itakuwa pale pale pa wiki ya jana. Haya, au kuna ziada baada hapo nikupigie? Haya. Haya, asante sana. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kupitia jambo hili huwa wanatega wote wale kina Sheikh Saimu, utakuta wanatega, kina Sheikh Uzaifa wanatega. Umeelewa vizuri eh? Kisha baada ya pale utaona wote wanakaa chini, zinaendelea kurekodi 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 kurekodi. Wakishaona hapa khatibu Anataka kukimu sala, ndo anaamka kuzima zile mashine zao, au mara nyingine mwisho kabisa ashamaliza ndo ili wasije wakaikosa Ijumaa, nao wanakaa wanasikiza Ijumaa. Siku moja kulikuwa kuna mabwana wanakuja kwenye rekodi Waislamu. Mimi mwenyewe kama khatibu siku hiyo nilikoma. Kwanza wengi wamenyoa viduku, wana mijisuruali imeburuza. Basi msikitini pale ilikuwa yani kamera 20 afu ni online moja. Ndio walikuwa wanajifunza. Basi ile vurugu anazungusha hivi, mtu anasali anakatiwa swala pale pale. Umeona eh? Basi nikiwa pale pale kwa mimbar nikasema kamera zisirekodi, zistopishwe, make walikuwa hawapi utulivu wale watu ambao wanafanya nini? Watu wengi bado hawajajua dini, hasa Ramadhani kama hii. Hii Ramadhani. Oh, nyie mnaoswali msikitini, kuna ile mtu anasali kisha unamgusa bega akuswalishe. Ramadhani ina wageni wengi. Kwanza uangalie huyu ndo wa siku zote au sie? Pale Islaa pale palikuwa pana mzee mmoja huwa hapendi kuungwa nyuma, basi anasali ukutani ili usimsogelee. Sasa kuna mzee mwingine mshari kaja akamgusa pale pale, akawa anampigia indicator, toka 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 toka, huko anasali. Wanasema msikiti wa Manyema, sijui kama ni kweli. Ilifikia Ramadhani moja, bwana mmoja kaanza kuamka kuswali kwa ajili ya Ramadhani. Sasa kuna watu wengine wanapenda kuswali jamaa, si kwamba ile imani kuswali peke yake mtihani. Siku hiyo kaenda msikitini, do, akakuta watu washamaliza. Akasema sasa itakuwaje? Ngoja nipige tu. Akaanza Allahu kwanza kaganda kidogo. Barus. Hasomi kitu, ndo hiyo tu swi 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 tu hiyo, sawa. Wengi tunasema hiyo hiyo swi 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 tu. Kwe. Akasikia mtu huku nyuma anagonga bega. Ta! Kwanza asema toba ya Ilahi. He! Akasikia huku mtu salli fardha Allahu akbar. Huyu anajua huyu. Sasa akajua mtu kamuunga jama. Alipomaliza pale sema sasa hapa nampeleka wapi? Pale magotini akapiga Allahu akbar. Ile kurukuu, si unajua Kariakoo misikiti watu wengi. Kuangalia pembeni kumbe si mtu mmoja, safu kule mpaka kule, hapo wote wana mindevu hivi. Akasema ah, hii hatari. Hapa tunaenda wapi? Akaja sami Allahu liman hamida, kaiotea. Akasema sasa hapa ndo ninapelekea ile kubwa ile. Allahu akbar. Walivyokuwa pale sijida akasema mimi sijui kwengine, mwisho wangu huu. Ukijifanya mtaalamu umeumbuka. Wakati amesujudu akanyanyua shingo yake, kawaangalia, kaona wote wamesujudu, kanyata kidogo. Alipofika akachukua yebo yebo zake, safari, kakimbia. Huku nyuma watu wamesujudu, wakasema ah, hivi sijida hii ndo ile alofia mtume ndani yake au? Basi mtu mmoja akanyanyua shingo kuangalia, baki angemuona yupo angerudi pale pale fast. Kuna watu wengine hawana subira. Alipoamka, Waislamu mshapigwa cha juu, hamna mtu kayeya. Jamaa kaenda nyumbani, kufika karuka kitandani pale kwa mke wake. Mke wangu Mungu kaleta nusra, hatari na kuambia. Ile huku na huku, mtu mmoja, si ndio Waislamu nao hawana dogo. Walifanyanyuka, vipi imekuwaje imamu? Kafa au imekuwaje? Ambia hajafa yule muuni, mimi namjua kwake, twendeni. Waislamu wakaja mpaka nyumbani. Ngongo ngongo ngongo, hodi hodi. Akauliza mke wangu nani? Waislamu. Mungu wangu. Unajua sasa ilikuwaje? Kesho tukija tutaendelea hapo. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Haya, wanaotoka safari.